Ibn Taimia, nikisema Ibn Taimia si kwa mimi namkubali, wale wapotofu huona hakuna mtu mbele kama yeye. Alisema katika majlisi ya dhikri na maulidi, wa amma sukunu kaswatan wa jafaan famadhmumun la khaira fi. Ukajituliza kimya katika maulidi au katika dhikri, kaswa kususua, wajafaa na kujiepusha hivi, famadhmumu, yatukanwa, lazima utingishike katika maulidi. La khaira fi, mtule hana kheri. Asema nani? Shekhe wa Mawahabi. Shekhe lao asema mtu akitulia katika maulidi hana kheri, ule tingishikao ndio mwenye kheri. Asema shekhe la Mawahabi, na amesema mengi ya kutufaa sisi. Mmoja alisema wama raahu salafu fasunnatun aidha, jambo watu wema wakaliona wa nyuma laitwa sunna, nalo iko tena bid'a. Ibn Taimia jambo lote salafu wakiliona laitwa sunna ndani ya fatawa zake. Sasa haya maulidi na matari na kasida waliona ni salafu, si salafu? Kwa madhhabi Ibn Taimia imekuwa nini? Bid'a ni ipi? Watueleze sasa bid'a, au waseme shekhe lao ni bid'a. Leo tari imepigiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maulidi alisomewa Mtume, na ule mwanamke alikuwa na hikma. Alipokuja kutaka kupiga tari, alimwambia Mtume, inni nadhartu in rajaaka Allahu saliman ghaniman an adriba ala rasika bidufi, nimeweka nadhiri mimi Mungu akurejeza salama na umepata ghanima, nikupigie juu ya kichwa chako tari. Mtume amemwambia vipi? Usifanye. In kunti nadharti fafali, ikiwa umefanya, ukiwa umeweka nadhiri fanya. Mtume akainamisha kichwa chake akapigiwa twari na mwanamke kwa muda mrefu sana. Mtume amwambia mtu fanya, mwingine akwambie usifanye, haamua mwenyewe. Ibn Taimia alisema nini? Wa badanu nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min almasajidi, mwili mmoja tu wa mtume ni bora kuliko misikiti yote. Sasa ikiwa mwili wa mtume ni bora kuliko misikiti, mtume piga twari katika mwili wake, ukipiga msikitini mwenye kukataza nani? Na Ibn Taimia, mtamkaribu Ibn Taimia sababu mashekhe wao wajue waenda kinyume na shekhe lao. Alisema wafihi, ndani ya msikiti, tajtamiu almuslimuna indahu lima ahammahum min amri dinihim wa dunyahum. Ndani ya msikiti wakusanyika Waislamu kwenye msikiti, kila jambo muhimu la dini na dunia, kila muhimu la dini na dunia. Walipocheza mahabasha wajanja walisema vipi? Walikijifundisha vita. Msikiti wa Mtume alikuwa ni mdogo kuliko huu. Watakujifundisha vita na mafarasi na kutamba na kushamba. Wataingia msikitini watatoka nje. Walikifurahi tu kwa sababu si vita. Ibn Hajar Al-Hafidh, imamu ya aima, alisema wadhalika kula yaum Idi, ni kila siku ya Idi. Je, kila siku ya Idi ni sunna kujifundisha vita? Ikiwa ni hivyo, wafanye wa mawahabi kila siku ya Idi wajifundishe vita, kila siku ya Idi waje msikitini wajifundishe vita, sababu si sunna? Hapana. Lafaa afanye yote lafaa, halifai asifanye yote halifai. Tusidanganyeni na ulamai hawa wa kuropokwa, tuangalieni haki iko wapi.